Tiki, tia tiki, tia tiki, Bwana Yesu tia tiki, tia tiki, tia tiki, tia tiki, Bwana Yesu.
Mwangu huona pa kujificha mkononi mwake. Baba unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Baba, pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Baba unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Adui, adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu pia, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Baba niishipo, niishipo duniani ni tufani daima, anilinda, anilinda rohoni nitakaa salama. Baba unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Baba wa mbingu na nchi, tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mkuu mno, Mungu mwenye mamlaka. Heshima na utukufu ni vya kwako peke yako. Unastahili sifa, e Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi, tusamehe pale ambapo tumekukosea, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba toba na rehema, e Bwana. Tunaomba ukuu wako, tunaomba uwezo wako, tunaomba mamlaka yako na damu yako thamani ikanene mema katikati yetu. Tunakualika Roho Mtakatifu, sema nasi sahihi, sema na ibada yetu, sema na kila mmoja aliyoko mahali hapa, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Ninakuomba e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba uwe pamoja nasi, turehemu, tusamehe pale ambapo tumekukosea. Tunaomba toba na rehema, tutakase na kutuosha kwa damu ya Kalvari, tutakase na kutuosha kwa damu ya ukombozi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Pokea sifa na utukufu sasa na hata milele. Ninakabidhi kila mmoja aliyoko mahali hapa mbele ya madhabahu yako, e Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako. Ninamshukuru Mungu kwa wale ambao wamekuwepo siku ya Alhamisi. Tuliendelea kulitafakari neno la Mungu linalozungumzia habari ya roho za upelelezi. Tulizungumza kwa habari ya roho upelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza kwa habari ya roho upelelezi, tapitia kidogo somo na somo nyingine pia, namna ambavyo roho za upelelezi zinafanya kazi kwenye maisha ya mtu, kwamba tuliona kuna aina ya ulimwengu wa roho ambao kuna watu wanatumwa kuja kujua maisha yako, wameshindwa kujua katika ulimwengu wa roho, sasa wanakuja kimwili, wanakuja kupeleleza kimwili, na ukishawaambia siri zako, mambo yako yamevuja. Unashangaa hata jambo lilikuwa linaendelea linakwama njiani. Na tukajifunza tukasema kwamba mambo yako usiwaambie watu. Kuna mambo mengine ya kuambia watu, mengine ya kunyamaza nayo kimya. Kwa hiyo kuna roho za upelelezi. Tuliangalia katika mtumishi wa Mungu na Samson, namna alivyodanganywa na Delila. Alidanganywa, alikuwa anapelelezwa, alitaka kujua asili ya nguvu zake. Kumbe asili ya nguvu za Samsoni ilikuwa ni nywele zake. Alivyotamka tu, mara ghafla nguvu za Mungu zikaondoka, kila kitu kikaondoka, akatobolewa macho, akateswa. Kuna watu wanatobolewa macho, wamepigwa kwenye uchumi, wamepigwa kwenye ardhi, wamepigwa kwenye maendeleo, wamepigwa katika activities zao, lakini huko ni kutobolewa macho, maana walisema siri zao hadharani. Tunza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyo ya kwako yatunze, yatunze mambo yako kwa siri. Jambo lako waje washangae kama ni mtu unafunga ndoa na visha pete ya uchumba. Waje washangae kuna wakati unafika sasa unavaa shela. Washangae sasa hiyo fremu ambayo uliandaa umeshaweka vitu unaanza kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mambo yako unampa nafasi adui. Lakini leo tunaweza kuangalia nyakati za siku za mwisho. Leo Roho Mtakatifu nikiwa njiani akaniambia hapana, somo hilo jingine weka pembeni. Nataka mzungumze kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Na akanipa somo nikiwa naendesha gari. Nikamwambia kijana wangu, hebu fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Huo ndio ujumbe ambao nilipewa na Roho Mtakatifu. Nikamwambia anza kunisomea nikiwa naendesha gari. Sema okay, sawa. Asante. Akaniambia kwamba ni nyakati za siku za mwisho. Tuko last time. Mambo haya yanapotokea katika ulimwengu wa damu na nyama na katika ulimwengu wa roho, tumeona mambo mengi yanafanyika. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana utaona mambo mengi, dalili za siku za mwisho zinavyoonyeshwa kwenye Biblia. Siku za mwisho jinsi zinavyoonyeshwa katika kitabu kitakatifu cha Ufunuo Yohana. Utaona kuna maeneo Mungu anatutahadharisha, anatuambia. Na mtumishi wa Mungu Yohana akiwa katika visiwa vya Patmo ndio alipata mafunuo haya. Alielezwa na Mungu kule kwamba siku za mwisho watu upendo utapungua, watakuwa hawapendani, watakuwa wanakorofishana, watakuwa hawaelewani, mataifa kwa mataifa watapigana, mtu atamua babake na mamake, mtu atamua mtoto wake. Yaani ni shida ambayo inatawala katika ulimwengu. Anasema mwanapo haya changamkeni, mjue kwamba Yesu yuko njiani anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako Yesu anarudi. Mwambie tena Yesu anarudi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Ufunuo Yohana ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, tutaona namna ambavyo neno la Mungu linatuelekeza. Nasema kisha na neno la Mungu linatuelekeza likiendelea kuzungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, namna ambavyo siku za kusema kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama sauti ya ngurumo, njoni. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Mstari wa 3. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Nikatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Mstari wa 6 au wa 5. Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Mstari wa 6.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee mpaka ule mstari wa 7. Na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wanne akisema, njoo. Mstari wa 8 tumalizie. Nikaona tazama, farasi rangi ya kijivujivu, niliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Amen. Tumeishia mpaka ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili hebu ukilisoma vizuri utaona namna ambavyo dunia inapamba moto. Dunia iko katika kipindi cha mpito, na eneo hili anazungumza kwamba ile mihuri inafunguliwa, mihuri inafunguliwa, na kila muhuri ulipofunguliwa kuna jambo lilitokea, na kila muhuri ulipofunguliwa kuna mambo yalitokea hapo. Na anaendelea kusema kwamba namna ambavyo tunapaswa kusimama katika kusudi la Mungu. Mihuri ni macho saba ya Mungu. Macho saba ya Mungu yalikuwa kigonga mihuri katika paji za nyuso za watu. Lakini anazungumza kwa habari ya siku za mwisho, kwa habari wakati Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Wapendwa, tuangalie katika ulimwengu wa sasa. Wale mnaofuatilia kwenye vyombo vya habari, mmeona mambo yanayofanyika. Mmeona Ukraine pamoja na Russia, namna ambavyo kumekuwa na shida. Wanatafuta kiranja mmoja wa dunia atakayekamata dunia, taifa moja litakalosimama ili lipigane na nchi mbalimbali, na likionekana limeweza, basi litakuwa kiongozi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie sasa, na katika hivyo lazima kuna umwagaji wa damu, kuna watu watakufa. Tunaona kwamba namna ambavyo Urusi iliondoka ikaenda kuivamia Ukraine, wakaanza kuwapiga, wakaingia kila mji, miji ile wakaingia. Walikuwa hawajajibu mashambulizi bado, lakini watu wao, rasilimali zimeharibiwa. Na sasa tunaona kwamba umoja wa NATO wanajiunga sasa, wanajiunga ili kusudi wanamwambia huyu Russia acha. Russia anasema siachi, atakayenigusa mimi na yeye. Taifa lolote takalosimama kupigana na mimi Mrusi, mimi na wao. Kitaeleweka kwamba kwa lugha nyingine wanataka watawale dunia. Na ukiona mambo haya yametabiriwa katika ulimwengu wa roho, yametabiriwa, yamezungumzwa, na siku za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari sana. Mataifa kwa mataifa watapigana, watu watauana, upendo utapungua, taifa mojawapo litaonekana kuwa lenye nguvu duniani. Lakini anasema kwamba nikaona tazama farasi mweupe, na aliyepanda ana uta, akapewa taji, akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Farasi mweupe kibibilia ni ushindi, ni amani. Hilo lijue. Wengine wao wanaota usiku, anaona farasi mweupe au amepanda farasi mweupe, huo ni ushindi wa amani. Mungu anakutangazia kwamba unakoelekea ni vizuri. Kuna mtu aliwahi kuuliza swali moja akasema, usiku nimeota ndoto kwamba farasi mweupe nimempanda. Nikamwambia hiyo ni amani imekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika wafalme kipindi hicho kwa kupanda farasi mweupe anajua kwamba mfalme anakuja kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona namna ambavyo anasema kwamba, na anasema ule mstari wa 4, akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Farasi mwekundu sana ambaye aliyepanda alipewa ufunguo wa kuiondoa amani katika nchi. Ulimwengu wa roho wa giza unasimama kuja kutoa amani kwenye nchi. Na anasema kwamba ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Sikia, amepewa upanga mkubwa, ameleta mafarakano kwenye dunia, ameleta shida kwenye dunia. Watu wamenyanyua mapanga, wamenyanyua sime zao, wamenyanyua makombora.
Ya kisasa ya kidigitali yanapiga mataifa mengine, na vita haina macho, watu wanauawa ovyo, haiangaliwa kubwa, haiangaliwa dogo, watu wote wanakufa. Farasi mwekundu ameivamia dunia, na Yesu alisema, muonepo mambo hayo mjue kwamba niko karibu na kurudi. Na jana kwa nikiangalia wachambuzi wanasema kwamba inaweza tusiposimama na kuomba sawasawa, inaweza katokea vita ya ngapi ya dunia? Ya tatu ya dunia. Kwa sababu mataifa ya NATO yakiungana ya magharibi wakaungana wakaanza kumpiga Mrusi, na Mrusi naye akaanza kupigana. Kwa hiyo sasa kama ana silaha ya nyuklia, ina maana ataachilia nyuklia kule angani, anga litakuwa na nini? Na giza. Sio Afrika, sio huko, mpaka na ulimwengu, dunia nzima. Ndio maana unaona kwamba usiku na mchana wanapinga silaha ya nyuklia. So ni silaha hatari sana duniani, ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuleta madhara makubwa sana duniani. Kwa hiyo wanapinga, wanasema kwamba basi turudi kwenye meza ya mazungumzo ili tusiharibu dunia hii, lakini lazima tuipige roho ya farasi mwekundu aliyetumwa kuja kuua. Vita inapopigana kule na wewe mtu wa kawaida unafanya nini? Unaathirika kiroho, unaathirika kiuchumi, tunaathirika, si ndio wapendwa? Sisi tunategemeana. Hata wewe mwenyewe unategemeana na vidole vyako. Kidole kimoja kikikosa mahusiano, unakuwa na shida kwenye mkono. Tunasema mkono wako na matatizo, hauwezi kushika kitu, ila ni kidole ambacho kiko kati ya mkono. Sasa sisi wote tunategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayesimama ili kusiwe na mauaji, ili kusiwe na roho zozote? Kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Ninaposema kanisa ni mimi na wewe, kusimama kwenye nafasi na kusimama kwenye kusudi la Mungu na kuziacha njia zetu mbaya na kusimama na kumwita Yesu awe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu na katika safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo anasema naye akapewa upanga mkubwa ili kuleta shida. Na utaangalia na ule mstari, nikasikia sauti katikati ya nao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usidharau mafuta wala divai. Kwa hiyo vitu vinapanda nini? Bei. Siku za mwisho vitu vinapanda bei, maana kuna roho ya mauti, watu wanauana, uchumi umeshuka. Yule farasi anakuja anaanza kusema, oh, yule aliyopanda ya farasi anazungumza kwa habari, anaachilia roho ya nini? Ya njaa ya chakula, ili watu wawe na shida kweli kweli. Wakati wanapigana vita bado chakula hakuna, na wakati wa vita hatuendi shambani, hatufanyi biashara, kwa sababu shida imeingia kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayesimama aombe? Wako wapi wa Kristo watakaosimama waomboleze kwa ajili ya kanisa, watakaosimama waomboleze kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili kusudi la Mungu liweze kwenda sasa na kusudi lake. Ule mstari wa 8 anasema kwamba sauti ya yule mwenye uhai wanne akisema, njoo. Nikaona tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Farasi wa kijivu ni nani? Ni mauti na nini? Na kuzimu. Tazama, na yeye aliyempanda akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Sikia, sijui kama mtu ananielewa hapa, mtu wa kiroho ananielewa. Usione mambo haya kawaida, lazima uwe na jicho la pili la kuangalia. Ndio nasema kwamba amepewa robo ya nini? Ya nchi, ili afanye nini? Apate kuua kwa upanga na kwa njaa na kwa magonjwa. Tauni ni magonjwa. Anaposema tauni ni yale magonjwa yasiyokuwa na tiba yale. Kama leo mnaona kuna kansa, si ndio?
Watu wana shida ya mapresha, ndio tauni hiyo. Leo watu wana shida ya presha, leo watu wana shida ya figo, watu moyo umefanya si nini, yani watu wana paralyze, ndio matauni hayo ya magonjwa ya wapatao wa Misri. Anasema kwamba robo ya nchi na tauni kwa hai, asema na hayawani wa nchi. Anaposema hayawani wa nchi ni watu wanaokamata mamlaka, hawataki kuachia, wanatumia nguvu, wanatumia mabavu. Mahayawani hawa watakaoleta shida kwenye mataifa na kusumbua na kuachilia roho ya vita kwenye ulimwengu. Wapendwa, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona wamama kule namna walivyokuwa wanakimbia, wametoka kwenye mji wao wanaingia kwenye treni, wameacha nyumba zao. Sasa mimi sielewi, kuna mzee mmoja alikuwa amebaki kwenye nyumba fulani hivi. Naona labda alikuwa mbishi. Wakati anaambia treni inatakiwa wachukue wapeleke nchi ya jirani, muondoke. Muondoke maana yake vita imeshawaka. Naona alikuwa ni mbishi. Mpaka bomu lilipopigwa, naona mji umepoa, watu hawapo. Lakini yeye akajitokeza pale amepigwa pigwa. Ndio watu wamkamata vipi? Wale ambao mliangalia pia jana pale mavifaru yameingia kwenye mji mmojawapo huko Ukraine. Baba mmoja anaendesha akafuatwa na kifaru ikampitia juu. Likampitia, likamfuata kabisa, alikuwa anatembea mjini, likapitia yule baba juu kwenye ile gari. Kigari kidogo kama tunavyoendesha hivi visaluni. Lakini siku yule baba hakufa. Chenyewe kikaendelea, wakaja waokoaji wakawa wanavuta pale, akatoka mzima kabisa. Lakini nataka niseme kwamba wapendwa, ni saa ya kumwita Yesu. Ni saa ya kusimama na Yesu Kristo. Maana tauni haribuyo imeleta shida. Siku za mwisho mmeziona wapendwa. Na dhiki hii itakapokuja itaanza taifa, taifa baada ya taifa, taifa moja moja duniani. Watu wanafikiri kwamba itakuja basi itakuja tu watu wapigane tu. Wanaanza mataifa wakiathirika wengine na wameathirika. Maana unashangaa kunatokea. Ndio maana naweza kusema kwamba kila familia tukiulizana hapa, kila mmoja na mzigo wake, kila familia. Mwingine tatizo hilo ambalo wewe huna, yeye analo. Na anaona ni kubwa sana kwenye maisha yake. Na hawezi kuvuka sababu hilo tatizo ndio maisha limevaa, ndio vita ya nyumbani kwake. Mwingine tatizo lake ni uchumi umeenda kombo. Mwingine tatizo lake eneo la kazi, kila anapo apply hapati kazi, vita yake, anateseka. Maana shetani amesimama anasema kwamba amenyanyua upanga, farasi mwekundu amesimama ili aachilie vita ndani yako. Farasi wa kijivujivu ameachilia magonjwa kwenye mwili wako. Yuko mwombaji mmoja, kila anapokemea mapepo ya udhaifu lazima mwambie, ewe farasi wa kijivujivu uliotumwa kuja kuleta shida kwenye mwili wangu, lazima uachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kufanya kama waombaji katika siku hizi za mwisho, kuamini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu. Kuamini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, anayetuponya, anayetuongoza, anayetuvusha katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la pili, amini kwamba kile unachokiomba kwamba Mungu anafanya. Kwamba nikiomba baraka, nikiomba kupigana vita, Mungu atapigana vita. Na hiyo madhabahu itapigwa na damu ya Yesu. Maana yeye ndiye msaada katika maisha ya kila siku. Jambo la tatu, unapotaka kuomba maombi ya namna hiyo, ni muhimu sana kusamehe. Samehe ili unapoomba uwe na breakthrough, uwe na upenyo, maombi yako yafike kwenye kiti cha enzi cha Mungu na Yesu aweze kusikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu kwa ujumla unasababisha Yesu asikie maombi yetu. Yesu asikie habari zako unapoenda madhabahuni pake, atakusikiza na utapata majibu yanayotoka kwake.
Maana yeye ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kuacha kabisa, atakutetea na kukuvusha katika kila hatua ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura 12 mstari wa 11 inazungumza kwa habari ya ushindi. Anasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha hata kufa. Hata kama farasi ametumwa, iko damu ya Yesu Kristo itakutetea, itakuongoza kwenye maisha yako. Ninaomba nikutoe mashaka kwamba tunapoona nyakati za siku za mwisho, Yesu ameshuka kutuhudumia. Tunapoona nyakati za mwisho, ndio Yesu ameshuka kusema na watakatifu. Wakati wa siku za mwisho ndio fursa yako ya kuendelea kusimama na Yesu. Kuna watu ambao yawezekana uliwasaidia kwenye maisha yako, leo hii wanakulipa mabaya, maana ni siku za mwisho. Kuna watu ulikaa nao vizuri, uliwasapoti kwenye maisha yao, lakini leo unatukanwa. Haoni thamani ya kile ambacho walikifanya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Unalipwa mabaya badala ya mema. Tena wakati mwingine watakubadilishia na jina, watakuita jina jingine, lile jina la kusema ni ndugu yetu, ni ndugu yetu amefanya moja mia, watakuita na kajina fulani hivi, na hawatakuja kukuona hata kama umepata changamoto. Huyo hawawezi kuja kukuona. Wapendwa, upendo wa siku hizi wa siku za mwisho umekuwa ni upendo wa kinafiki. Ni upendo wa kinafiki kwa wale ambao hawana upendo wa upendo la agape ambalo la Yesu mwenyewe. Wamekuwa na upendo wa kinafiki kwa sababu ni siku za mwisho. Sio wote wako hivyo. Kuna mwingine upendo wake anataka kitu kwako, akishapata kitu hana habari na wewe, maana ni siku za mwisho. So wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu, kwa sababu una kitu. Kama unabisha, Mungu akubariki tu, mambo yako yakae vizuri, ubarikiwe mno na kila kitu kae vizuri. Alafu bahati mbaya itokee kwamba mambo yako yameenda kombo, alafu wakati huo unaanza kuwaeleza, kuna watu wataanza kukusema wale wale, na hata kama ukiangua nao hakuna atakaye kusikiza, hakuna. Hatakumbuka kwamba huyu tulikuwa naye, huyu alitusaidia, alituvusha tulipokuwa na shida, alituvusha tulipokuwa na changamoto. Wao wataanza kuhesabu ameshaishiwa, alitumia ovyo, ni mjinga, achana naye yule. Na utaona mtu akuja kusalimia nyumbani kwako. Mimi nakumbuka mwaka fulani kabla ya wazazi wetu kufariki, kabla ya kufariki wazazi wetu, baba na mama, kwa sababu walikuwa kidogo wana maisha kidogo yameenda vizuri kipindi hicho, wageni wa kila aina walikuwa wanakuja nyumbani. Mara tumebadilisha chumba hichi, mara wageni wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka, wamekuja wameondoka, na wanaongea vizuri, na nikajifunza upendo wa wageni, na nikajua maisha ni ugeni, na niliwapenda wageni sana mno, sababu tulizoeshwa kuwa na wageni nyumbani. Lakini sikia, siku wazazi hao wamefariki, hayupo hata mmoja. Kila mmoja alijisapia, na hata kama tulivyoachwa na matatizo, mmeenda kuomba hata debe moja la mahindi na kusaga, wanakwambia sisi hatuna tena, mtakaa si mnaondoka baadaye. Tuambia mnaondoka saa ngapi? Alafu wale wale ambao walitegemea kwamba walikuwa karibu na sisi, tulikuwa walikuja kwa wazazi wetu, tunaona walivyokuwa wanasaidiwa, tunaona walivyokuwa wanaheshimiwa, walipokuwa na changamoto, wao wamebarikiwa. Sisi maisha kidogo yameshuka kwenye viwango, na wazazi hawa wapo, hatuna chakula. Angalia thamani inaposhuka. Mwanadamu ana tabia ya kushusha thamani. Pale kitu cha thamani kinapoondoka kwenye maisha yako, tazama, wanakutoa thamani. Ndio kawaida ya mwanadamu wa siku za mwisho, hana upendo wa kweli, amebeba farasi mwekundu wa vita. Siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Mungu anazungumza kwa habari ya upendo, anazungumza kwa habari ya upendo. Ukisoma katika ile Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 18, Mithali 7:18 anasema, haya na tushibe upendo hata asubuhi tujifurahishe nafsi zetu kwa hilo neno ambalo limeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo anazungumza watu wenye mahusiano, wanaishi kwa upendo, mume na mke. Wanasema tushibe nini? Upendo unaotoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo jingine anazungumza kwa habari namna ambavyo upendo unavumilia. Upendo huvumilia yote. Tukiwa na upendo tutakuwa na taifa salama. Tukiwa na upendo tutakuwa na familia zetu salama. Tukiwa na upendo tutakuwa na ushirikiano. Maana kuna familia nyingine huwezi kusema unampenda Mungu wakati ndugu yako aliyezaliwa naye tumbo moja hampendani. Yaani kwambia utasikia hizo baraka kwenye madirisha. Mtu huyu atazisikia baraka huko, watu wakisema nimebarikiwa. Maana anasema katika Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu nafikiri, unasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa nini? Kwa umoja. Huko ndiko alikoamuru baraka kufanya nini? Kushuka. Tena anasema ni kama mafuta umande usukani ndevuni mwa nani? Mwa Hermon, mwa Haruni, namna jinsi kunavyopendeza. Kwa hiyo mahali penye upendo Mungu anashusha baraka, anashusha amani. Kanisa la leo au familia za leo wako mjini hawatembeleani, hawapendani, wanakutana kwenye misiba, wanakutana kwenye sherehe za harusi, za kipaimara na maeneo mengine ya kijamii. Tena wakikutana wanakaa meza mbalimbali. Siku moja mama mmoja akawa ananihadithia, anasema kwamba kuna mama mmoja ambaye miaka mingi sana tulikosana, lakini tulikuja tukapatana, nikatafuta amani, tukawa na amani. Siku tulipokuwa tuna harusi ya mtoto wake, na ni mtu wa familia, mtoto baba mkubwa na mdogo, sisi lazima tukae oza, tukae high table, yeye na mume wangu na nini. Sasa wakati sisi tumeenda pale kukaa high table pale, tukijua ilishaisha, tukashangaa yule mama na mume wake wanahama nini? Meza, wanaoza binti kwenye send off. Wakahama meza, wakatafuta sehemu. Sema mtumishi, tulibaki na aibu. Kwa nini tunakimbiwa na huyu ambaye ni tumbo moja na mume wangu, wanatukimbia sisi na mume wangu, wao wanaondoka na mke wake, wanaenda kutafuta sehemu nyingine. Ni wazi wazi. Anasema sikuvumilia. Anasema kwa ni sehemu ya kama ya mkutano wangu wa Injili. Nilisema nitasema ukweli kwa sababu jambo hili limekuwa ni la kweli, limekuwa ni la wazi sana. Kwa sababu watu wameshangaa, kwa nini mama fulani amehama meza? Na ndio anaoza binti. Kwa nini asingevumilia? Upendo haupo. Hajasamehe. Amebeba tanzi, amebeba kitanzi kwenye nafsi yake. Hasamehi. Hajasamehe hata kidogo. Kwa kilichotokea, yule baba akasema, wakati wanasaa akasema acha niongee. Akasema, wageni waalikwa wote mliofika mahali hapa, mliona huyu mama na mke wake alinyanyuka. Huyu ni mdogo wangu mimi. Amenyanyuka kwenye meza, ameenda kwa sehemu nyingine. Ni kwa sababu mwaka fulani ilitokea moja mbili tatu, na wao ndio waliosababisha, lakini tuliyasamehe sisi, tulijishusha. Leo tumetafuta amani na amani tulishaitafuta tukijua kwamba walishaachilia. Tumekuja kwenye meza wametukimbia. Sasa nataka niseme kwamba mimi nataka nitengeneze amani mbele ya watu hawa. Otherwise tamwachia mtoto laana, sisi kwa sababu ni wazazi. Sasa mimi nikiondoka nimekasirika, sio vizuri kumfanyia mtoto namna hii anavyoona hali kwa ni mapungufu yetu sisi. Yule binti akalia sana. Kwa hiyo badala ya sherehe kunakuwa masuluhisho. Maana ni siku za mwisho. Wazazi hawaangalii shughuli ya mtoto, hawaangalii sendofu yake, wanaangalia tu mambo ya kale kwamba walikosana, hawajasameheana. Basi wangevumilia wakajenga baadaye. Mpaka yule binti anakuja anamwambia baba na mama, Naombeni kama mnataka niolewe, njoni hapa. La sivyo kuanzia leo na hiyo harusi sitaki mnifanyie, na msije kwenye harusi yangu. Nitaondoka kwa mume wangu na hawa ndio watakuwa wazazi wangu. Kama mmewaachia meza, sio wazazi wangu walionizaa, wakati nyinyi ndio mlionizaa mimi. Ndio akarudi kwa aibu pale. Anasema naomba baba mdogo, baba mkubwa asiongee, acheni mimi ndio niongee. Kwa hiyo baadaye wakashikana mikono, wakasameheana, upendo ukarudi. Ndio baadaye mambo yamerudi, lakini bado ni aibu. Si aibu wapendwa? Ni jambo la aibu mno. Hata kama watakula watashiba, watu watazidishia kule nje. Lakini Biblia inasema kwamba ni siku za mwisho. Upendo umepoa, pendo limepungua, pendo limekuwa la kinafiki, kazi kuumizana mioyo, maana ni siku za mwisho. Wapendwa, tuishi maisha matakatifu. Yesu anarudi. Yesu anarudi wapendwa. Hata kama ukibarikiwa, umeshiba chakula vizuri, una maisha mazuri, kila kitu kiko vizuri, lakini kukumbushe kwamba moja, Yesu anarudi, yuko njiani anakuja. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja, atalipa kila mmoja ujira wake kwa kadri ya matendo yake alivyofanya. Wapendwa, ni saa ya siku za mwisho. Maanisha ndani moyo wako, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye familia yetu, kwenye kizazi nilichozaliwa, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye ukoo wangu. Ninaomba toba na rehema. Kila roho yoyote, upatilizo wowote, upatilizo wowote wa madhabahu ya kifamilia, uachilie maisha yangu, uachie maisha yangu, uachie maisha yangu. Kila madhabahu uliokamata maisha yangu, na kuamuru achia, na kuamuru achia. Madhabahu ya mauti ya farasi mwekundu aliyetumwa kuja kunitesa mimi. Ewe farasi mwekundu, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya uharibifu, roho yoyote ya vita kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu, kwa watoto wangu, kwenye uchumi wangu, ewe farasi wa vita uliotumwa, ninakupiga kwa mapigo 10 ya Mungu wa mbingu na nchi. Kuanzia saa hii mapigo haya yakakupige. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, mahali nilikofungwa, iwe kwenye mizimu, iwe na wachawi, iwe na mapepo, iwe na majini, iwe na waganga wa kienyeji, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninamtuma farasi mweupe, farasi wa amani, farasi wa amani. Na aliyepanda farasi huyu ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana, nenda ukavunje kila mashambulizi, kila vita niliyo nayo, na kutuma Bwana mabwana, ukanitetee Bwana, ukanipiganie Bwana, ukanitetee Bwana. Changamoto nilizo nazo peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza. Ninakuomba Yesu, Yesu, ita Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti uliye hai, nisikie, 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 sema nisikie, nisikie Yesu, nisikie Bwana, nisikie Bwana, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu. Yesu, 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 Yesu wa Nazareti, ninakuita, ninakuita, ninakuita kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye uchumi wangu. Ita Yesu leo, achilie moyo kuwa mzito, fanya moyo kuwa mwepesi wa nyama. Kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuomba.
Damu ya Yesu inapita.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na nguvu zako. Ribosakatarabosaka rabosikiriamando ribosakariandarabosa
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu.
Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu ya Yesu.
Ikandarabosa, Yesu pita, Yesu pita, pita na farasi wako, pita na farasi wako, pita na farasi wako, pita na farasi wako, pita na kandarabosa yandorobosi kiriamanda rikasakarabosika.
Jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu la ukombozi, jina la Yesu lenye baraka, jina la Yesu linalotawala.
Nguvu zako zionekane, nguvu zako zionekane, mamlaka yako yaonekane.
Napitisha moto, napitisha moto kwa damu ya Yesu, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, moto wa Yesu, wachawi wote, waganga wote.
Ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kataliwa na kuamuru, ondoka, ondoka kwa binti huyu, achia maisha yake, achia maisha yake, apate kibali, apate kibali, apate kibali cha mahusiano, apate kibali. Kila anayekuja anakimbia. Baba, na eneo la kazi, Mungu wa mbingu na nchi, na eneo la habari ya maisha yake ya mahusiano, ndoa, baraka, kila kitu, pokea kwa damu ya Yesu hai, pokea. Yesu amesikia maombi yako, Yesu ameshasikia maombi yako, Yesu amesikia maombi yako, amekuona machozi yako, amekuona siku zote umekuwa ukiomba, amekuona, amesikia. Pokea baraka zako kuanzia leo, jambo jipya linaenda kutokea. Pokea. Naona mkono wa Roho Mtakatifu uko kwenye maisha yako, maadui zako, wale watu saba wanaokufuatilia, wanaokutesa na nyumba yako na watoto na uzao wako, wanakutumia nguvu za giza, wanakushambulia usiku wakati umelala, ni kuweweseka. Kuna wakati unajisikia vibaya, unakosa tumaini, oh, unapata sononeko ndani ya moyo wako. Baba, niko mbele zako sahihi, ninavunja hizo roho za madhabahu za wachawi wanaoharibu nafsi yake na ufahamu wake na maisha yake, wakapigwe. Wanaotesa afya yako wapigwe, waliopandikiza kila udhaifu kwenye mwili wako. Oh, nakataa roho ya kuchoka na kujisikia vibaya na kukosa tumaini. Kuna wakati unakosa tumaini, unakosa amani, unaona kama vile haupo duniani, unatembea lakini huna amani, unatoka unarudi huna amani, unakula vizuri unakunywa lakini huna amani. Yekede pepepe, ewe roho ya kutaabisha, toka, mwachie, toka, achia baraka zake, achieni fedha zake, achieni fedha zake. Hebu rudisheni hizo fedha, rudisheni uchumi wake, rudishe hiyo fedha iliyopotea, rudisheni hiyo fedha iliyopotea, rudisheni hizo fedha mlizoiba, rudisheni kwa jina la Yesu. Rapapapasaka. Ninaona basi damu Kalvari. Mungu wa mbinguni na kila madhabahu na kila roho inayosimama dhidi yake naiteketeza kwa damu ya Yesu, naiteketeza kwa Roho Mtakatifu. Baba akasikie maombi yake, Baba akasikie kibali chake, ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mwesema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na mleta mtoto mikononi mwako sahihi, ukatunze maisha yake, ukatunze hatua za kukua kwake, mwepushe na magonjwa, mwepushe na roho za mauti, mwepushe na tabia mbaya za kidunia. Ninamfunika kwa damu yako thamani, ukamlinda tokapo aingiapo. Damu yako thamani kanene mema kwenye maisha yake tangu sasa na hata milele. Amen. Ninaachilia damu yako thamani kapite kwa mtoto wako. Ninafunga kila mashambulizi, ninafunga kila roho, ninafunga kila mapepo yaliyotumwa kukutesa, hayana mamlaka kwenye maisha yako, na kufunika kwa damu ya Yesu hai. Amen. Naachilia ulinzi wa damu Yesu kwenye maisha yako, naachilia ukombozi wa damu Yesu kwenye maisha yako. Yesu akakutetee, Yesu akakupiganie, Yesu akakulinde katika maisha yako. Mungu akutunze, damu Yesu tutetee kwa utukufu wake. Amen. Damu yako thamani kanene mema, damu yako thamani kafungua maisha ya mtoto huyu, ikamlinda tokapo na ingiapo. Naomba ukuu wako, naomba uwezo wako, naomba mamlaka yako ikamtetee na kumtunza nyakati zote na majira yote. Amen. Inaachilia ukombozi wa damu yako thamani, tetee mtoto huyu katika kukua kwake, hatua zake Bwana na zikabidhi mikononi mwako, endelea kuwa pamoja naye kwa utukufu wako. Amen. Namleta mtoto mikononi mwako sahihi, inaachilia damu ya Kalvari, damu ya uzima kanene mema kwenye maisha yake, kwenye masomo yake, akafanya vizuri kwenye masomo yake kwa damu yako Yesu Kristo. Amen. Niko mbele zako sahihi, namleta mtoto mikononi mwako sahihi, masomo yake, maisha yake ninayakabidhi mikononi mwako Baba, uwe pamoja naye, usimpungukie kwenye masomo, akafanye vizuri tena, awe kichwa na wala si mkia, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akakutunze kwenye masomo yako, ukafanye vizuri, nguvu ya Mungu iwe ndani yako na neema ya Mungu iwe ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, katika elimu yako. Amen. Damu ya Yesu Kristo ikakutetee na kukulinda na kukupa afya njema. Yesu akutunze, Yesu akulinda katika maisha yako. Pokea kufunguliwa, pokea kuwa na afya njema katika kukua kwako. Amen. Damu ya Yesu inanena mema, ikanene mema katikati yako, ikakutunze, ikakupiganie, ikakuongoze katika kila hatua za maisha yako. Amen. Damu ya Yesu inanena mema, ikakutetee katika masomo yako, katika maisha yako, katika kukua kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika maisha yako, ikakutunze, ikakupiganie katika maisha yako yote. Uwe na afya njema, utunzwe na Yesu, ukue vizuri ukiwa na afya njema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.